Shalom. Yesu yuko hapa. Nikaribisha sana mpendo wangu katika Edeni, katika dakika chache za kumega mkate wa uzima. Bila shaka Mungu ni mwema sana kwako hata umepata nafasi ya kuweza kufuatilia mafundisho haya katika madhabahu hii. Siku ya leo Bwana ametupa ujumbe wenye kichwa kinachosema weka hazina mbinguni. Na ujumbe huu tunaupata kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 hadi 21. Tutasoma neno hili kama ilivyoandikwa. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko hapa. Mpendwa mtoto wa Mungu, unajua kwa nini neno la Mungu linatuagiza sisi kuweka hazina mbinguni? Sababu kubwa ya kuweka hazina mbinguni ni kwa sababu hapa duniani sisi sote ni wapitaji. Biblia inasema duniani hakuna mji udumuo. Na kwa sababu hiyo ndio maana Mungu alijua, ndio maana Yesu alijua, alipokuja akatusemesha neno hili kwa umuhimu wake, kwamba kwa sababu hapa duniani sisi tunapita, hapa duniani sisi ni wapita njia, kwa lazima tuwekeze mahali tunakokwenda, kwa sababu huko ndiko mahali kwa thamani zaidi kwetu, ndiko mahali ambako tutaishi maisha yetu ya umilele. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Yesu Kristo alihakikisha ametufundisha jambo hili. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana mpendo wangu kuelewa ya kwamba kuna ulazima wa wewe na mimi kutunza hazina zetu mbinguni. Ndio unaona hapa Bible inasema msijiwekee hazina duniani. Anatuzuia kabisa kuweka hazina zetu duniani. Kwa nini? Kwa sababu duniani kuna uharibifu. Duniani ni mji wa uharibifu. Tangu shetani alipoteka na kukamata kupitia kwa baba yetu Adamu, duniani pamekuwa sio mahali salama. Amina, amina. Ni mpaka pale unapomwamini Yesu Kristo ndio duniani panaweza kuwa mahali salama kwa mtu aliyemwamini Yesu, aliyeokoka, aliyekombolewa kwa damu ya thamani ya mwana-kondoo. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hapa ni mahali ambapo pana uharibifu kwa sababu wako wevi wanaweza kuvunja na kuiba. Amen. Lakini kuna kutu, kuna wadudu wanaweza kuharibu chochote kile ambacho tunaweza kufanya uwekezaji. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu hiyo ni vizuri tuwekeze mbinguni, kwa sababu mbinguni ni mahali hakuna uharibifu. Kule mbinguni hakuna nondo, hakuna wadudu ambao wanaweza kuharibu chochote tunawekeza mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kule mbinguni hakuna wevi wanaweza kuiba tukiwekeza. Tukiwekeza hapa kwa mfano, angalia kwa mfano matajiri wenye maduka, wenye magari, akiibiwa gari, akiibiwa bidhaa zake dukani au kwenye kampuni yake, moyo wake unaenda mbio, anachanganyikiwa. Kwa nini? Kwa sababu hapa kuna uharibifu. Lakini angewekeza mbinguni asingekuwa na pressure. Pressure imekuja kwa nini? Kwa sababu amewekeza duniani, mahali kuna uharibifu, mahali kuna wevi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haimaanishi kwamba tusiwekeze kwenye vitu vingine hapa duniani, kwa sababu tunayahitaji maisha haya, tuna mahitaji mbalimbali ambayo tunayo, lazima tuendelee kuishi hapa duniani. Anachomaanisha lazima ujitoe sadaka kwa Mungu maisha yako, pamoja na kuwekeza kwenye vitu vya hapa duniani, lakini tanguliza kuwekeza mbinguni. Jitoe kwanza sadaka kwa Mungu, mpe Mungu kipaumbele kwenye maisha yako. Ndio maana utaona kwenye mstari wa mwisho anasema, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Amina. Mara nyingi mahali umewekeza hazina yako au fedha yako, huwa ndio mahali na moyo wako huko. Ndio maana tunasikia matajiri akishaona ameibiwa anachanganyikiwa, akishaona amedhulumiwa anachanganyikiwa, na wengine wamepata na pressure, wengine wameparalyze. Kwa nini? Kwa sababu aliwekeza duniani. Lakini kumbe angewekeza mbinguni, hata angeibiwa, hangechanganyikiwa, hangeumia. Sikia nikwambie, nitakupa mfano mmoja. Mwangalie mtu anayeitwa Ayubu kwenye Biblia. Ayubu alikuwa ni tajiri katika nchi. Hebu jaribu kufikiri kama katika taifa la Tanzania, tajiri mkubwa unayemfahamu, amina, anayeongoza hapa. Lakini Ayubu pamoja na kuwa maadui walikuja wakaiba mali zake zote, wakaangamiza uchumi wake wote, Ayubu hakuchanganyikiwa. Kwa nini hakuchanganyikiwa? Kwa sababu maisha yake asilimia kubwa alikuwa amewekeza mbinguni. Alikuwa ni mtoaji wa sadaka kwa Mungu. Amina, amina. Kwa hiyo alijua kabisa hata kama wamechukua, hata kama wameiba, hata kama kimetokea cha kutokea, Mungu aliyenipa huo utajiri, Mungu aliye chanzo ambaye ni tegemeo langu, atanipatia tena. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na mashaka. Ukiweka hazina zako mbinguni, ukiwekeza mbinguni, ukiwa umemtanguliza Mungu kwenye maisha yako, hata kitokea cha kutokea huwezi kupata stress, huwezi kuchanganyikiwa, huwezi kuparalyze. Haiwezekani. Bwana asifiwe. Kwa sababu huna hofu. Unajua hofu ndio zinasababisha watu wa paralyze, watu wachanganyikiwe. Lakini mtu ambaye amewekeza mbinguni anajua Mungu ndiye anayempa, ndio mtoaji. Anajua hata vikipotea Bwana atanipa, si ndiye aliyenipa mwanzoni? Lakini kwa sababu hatuna huo ufahamu ya kwamba Bwana ndiye anayetoa, tunaweza kuchanganyikiwa. Mtu mmoja anaitwa Kornelio, alikuwa ni mtoaji wa sadaka na alikuwa mwombaji. Katika kitabu kile cha Matendo sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema siku moja malaika wa Mungu walitoka kule mbinguni ambako ndio anawekeza sadaka zake na kujitoa. Bwana asifiwe. Walikuja wakamwambia, unajua sadaka ulizokuwa ukitoa zimefanyika ukumbusho mbele za Bwana. Na kwa hiyo Mungu ametuma malaika wake, ametutuma twende kukusaidia kwa ajili ya kujibu mahitaji ambayo umekuwa ukiomba kila wakati. Bwana asifiwe. Unaonaje kama inatokea hivyo kwako leo? Unapojitoa kwa Mungu na kuwekeza mbinguni, halafu malaika wanakuja wanakuambia hivi, una mahitaji 1 2 3, Mungu ametutuma tuje tukuletee. Unahitaji nyumba, Mungu ametutuma tuje tukuletee. Unahitaji afya njema, Mungu ametutuma tuje tukuletee. Bwana asifiwe. Ndivyo ilitokea kwa Kornelio. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa anajitoa kwa Mungu, anawekeza kwa Mungu. Kule mbinguni ukiwekeza haviharibiki. Hata ikitokea umeibiwa vyote huna pressure. Kwa sababu hiyo Mungu huwa anaagiza malaika wake waje kukusaidia. Kwa nini? Kwa sababu umewekeza mbinguni mahali ambako hakuharibiki. Kwa hiyo hata vikipotea vyote hapa, vile umewekeza mbinguni vinajiduplicate mara mia mara elfu. Ndicho kinachotokea. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana. Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya mpendo wangu huyu ambaye ameshiriki chakula hiki cha uzima siku ya leo. Naomba mbariki na umwinue na umpe neema ya kuitendea kazi haya ili jina lako litukuzwe kupitia yeye. Katika jina la Yesu Kristo, amen.